Lakini kwa ajili ya mkutano huu pate kusadiki
Lakini kwa ajili ya mkutano huu wapate kusadiki
kwamba ndiwe uliyenituma.
ya kwamba ni wewe uliyenituma Bwana.
Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo!
Naye akisha kusema haya akalia kwa sauti kuu, Lazaro toka nje,
Lazaro toka nje huku.
Lazaro toka nje.
Akatoka nje yule aliyekufa,
Akatoka nje yule aliyekufa.
nina uso wake amefungwa leso.
Bwana, hebu soma vizuri.
Toka nje yule aliyekuwa amekufa, amefungwa na sanda, miguu na mikono yake, na uso wake umefungwa leso.
Akatoka nje yule aliyekuwa amekufa, amefungwa na sanda, miguu na mikono yake na uso wake umefungwa leso.
Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Naye Yesu akamwambia, mfungueni, kamwache aende zake. Hakuwa ni rafiki wa Yesu. Biblia inatuambia wakati Lazaro anaumwa, Yesu alijua ya kwamba Lazaro anaumwa. Naongea nawe Jessica. Haleluya. Haleluya. Wakati anaumwa akajua kwamba Lazaro anaumwa, na akamwambia wanafunzi, akasema rafiki yetu Lazaro anaumwa. Haleluya. Yesu akwenda wakati Lazaro anaumwa. Mimi najua makusudi ya Yesu kutokwenda ni kwa sababu alitaka watu wamjue Mungu wa kweli. Kuna wakati mambo mengine tunahangaika kwa muda mrefu, yanaonekana yamenyamaza, Mungu anayachia ili watu wamuone Mungu tunayemtumikia. Haleluya, haleluya. Watu wakimuona Mungu tunayemtumikia ndipo wataamini ya kwamba yuko Mungu. Haleluya. Inawezekana hata sasa tuko mahali hapa watu wanaona kama tunadimba. Hatudimbi hapa. Tunaye jemedari, tunaye Simba wa Yuda, yuko mahali hapa, anatembea kwa mtembeo usio wa kawaida. Lazaro wakati anaumwa, asante kijana wangu, wakati Lazaro anaumwa akasema Lazaro anaumwa, lakini wanafunzi wakashangaa kwa nini hawezi kwenda. Baadaye Yesu akasikia ya kwamba Lazaro amekufa, akawaambia wanafunzi, Lazaro amelala. Hey, haleluya! Tunapokufa wateule, sisi hatufi, sisi tunalala, sisi hatufi, sisi tunalala. Hatufi sisi kama wanavyokufa wengine, sisi huwa tunalala. Sijui watakufa kifo gani. Wanafunzi wakamwambia amelala kwa namna gani? Akasema amelala, nataka twende. Wakasema amelala, akasema ndio. Wanafunzi hawakuelewa. Yesu akasema amekufa, inabidi twende tukamuone, twende tukamwamshe. Haleluya! Yesu akatoka akaenda mpaka kwa Lazaro. Alipofika kwa Lazaro, hiyo ni story na kusimulia wasioweza kusoma Biblia. Haleluya! Walipofika akamkuta Martha, akamkuta yuko, akamkimbilia Yesu, akasema Yesu, rafiki yako kipenzi amekufa, rafiki yako kipenzi amekufa. Laiti ungelikuwepo, yeye Lazaro asingelikufa. Yesu akasema sikia, nyamaza, na ndio maana nimekuja. Akasema ungelikuwepo. Kuna wakati mwingine Bwana anatutokea, lakini hatujui kwamba amekuja kufanya nini. Tunasema ungelikuwepo wakati Yesu amekuja kumaliza matatizo. Kuna wakati Yesu anataka kumaliza matatizo yako, lakini wewe huna imani, lakini wewe hujielewi. Leo Bwana amekuja kuondoa jiwe lako ambalo limekutesa kwa miaka mingi. Yesu amekuja aondoe jiwe lako. Hilo jiwe lako limewekwa hapo, umefinyiliwa ndani, hakuna wezaye kukuona, uko ndani ya shimo na jiwe liko juu. Mpendwa, huwezi kutoka kama jiwe liko juu yako. Glory to Jesus. Aisi inamaanisha eti, inamaanisha kuna mtu leo anatoka. Yesu akalia, Martha akaanza kulia. Baadaye akasema yuko wapi Mariamu? Akasema yuko ndani. Biblia inasema kule ndani kulijaa na Waisraeli wengi, kulijaa na Wayahudi wengi, wamekuja kuwafariji. Baadaye akaitwa Martha, akaenda akamwita Mariamu. Alipomwita Mariamu akatoka, na Mariamu alitoka mbio kwa sababu alitamani akalie kifuani pa Yesu. Aliposikia Yesu amekuja, wale Wayahudi waliokaa ndani nao wakakimbia, wakajua pengine huyu Mariamu amechanganyikiwa, anaenda kujitupa maana ana uchungu. Walipofika wakakutana na jemedari, wakakutana na mwanaume wa kazi, yuko mahali pale na yuko tayari kuhudumia mtu aliye tayari. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Karibu mtumishi wa Mungu. Ni Huwa ninamaanisha ninaposema leo Bwana anaenda kutenda jambo, sikia, kama umejiandaa leo Bwana atatenda jambo kinyume chako. Neno hili Yesu akamwambia, Mariamu akamwambia neno lile lile ambalo Martha alimwambia, akasema Yesu rafiki yako amekufa. Yesu rafiki yako amekufa. Leo yapata siku ya nne. Laiti ungelikuwepo Yesu, laiti ungelikuwepo mwanaume wewe, laiti ungelikuwepo Yesu asingelikufa. Leo amekufa. Akasema sikia, sikukwambia ukiamini utaona matendo makuu ya Mungu. Kuna wakati Bwana anatenda, lakini wapendwa tuamini. Bwana anasema leo kazi yako ni kuamini tu, ili Bwana aondoe jiwe kwenye maisha yako. Liko jiwe lililowekwa, liko jiwe lilozuia baraka zako, liko jiwe lilozuia shule yako, liko jiwe lilozuia mume wako. Leo hilo jiwe linaenda kung'oka. By Jesus my Lord. Yesu akamwambia, tutakao wakuta ndio nitakao wahudumia, maana hao ndio waliowaandaa. Mungu angalii watu, Mungu anaangalia mtu. Kila siku nakwambia Bwana hangaiki na mtu, hangaiki na watu, anahangaika na mtu aliye tayari kupokea. Haleluya! Walikuja kwao wakamkataa, mataifa wakamkubali. Hata leo kanisa limekuja, watu wanaweza kalikataa, lakini watoto wakalikubali, vijana wakalikubali, kwa sababu Bwana anaangalia mtu, angalii watu. Wakamchukua Yesu wakaenda naye mpaka pale kwenye kaburi. Kaburi lile lilikuwa ni pango. Makaburi ya Wayahudi yalikuwa ni mapango. Hata Yesu nitakusomea alilala kwenye pango. Haleluya. Biblia inasema walipofika pale, akaambia mmemweka wapi? Wakasema tumemweka hapa. Akasema ondoa jiwe, maana hawezi kufanya chochote. Hata kama angefanya, angemfufua yule Lazaro. Jiwe liko pale, Lazaro asingetoka. Sio kama unanielewa. Cha kwanza Mungu akamwambia ondoa jiwe. Hata ungefanyika muujiza kwenye maisha yako, hata ungeombewa, hata tungekuwekea mikono, kama jiwe bado halijatoka linalozuia baraka zako, mwanangu huwezi kutoka. Lazima leo tuondoe jiwe ambalo shetani ameweka. Lazima tuondoe jiwe, lazima tuondoe jiwe. Shetani ni mharibifu, anajua huyo atatoka, anaweka jiwe kwenye shimo na kutupa ili asiwepo kukuokoa. Lakini Yesu leo amekuja kuokoa. Lakini Yesu leo ameshuka kutana na haja la moyo wako. Yesu, Mariamu na Martha wakasema Bwana ananuka. Unaona vikwazo eh? Imani ina vikwazo. Yesu akasema, akarudia tena, sikuambia mkiwa na imani mtaona leo mambo makubwa. Wakasema tunajua ya kwamba Bwana huyu Lazaro atafufuka siku ya mwisho. Yesu akawaambia, mmekosa imani. Bwana wa ufufuo niko hapa. Bwana wa kuondoa majiwe yuko hapa. Bwana wa kutoa shida zako yuko hapa. Haleluya. Akasema sio kwenye ufufuo, ni leo. Lazaro atafufuka leo. Haleluya. Biblia inasema wakaondoa jiwe. Mariamu akasema jiwe hilo, huyu mtu ananuka, amekaa siku ya nne. Yesu anapoingia kwa mtu, haijalishi umechoka, haijalishi umekataliwa, haijalishi umekaa kwa muda gani, hujapokea baraka zako, siku akishuka, watu watashangaa kwamba ni yule yule au sio yule yule. Bwana anapobadilisha maisha ya mtu, anabadilisha siku moja, wala sio siku mbili. Haijalishi watu waliokuona wamekudharau, wamesema huyu hawezi kwenda popote, huyu ni wa hivyo hivyo. Leo Bwana amenituma nikwambie wewe sio wa hivyo hivyo mwanangu, sio wa hivyo hivyo wewe. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Bwana yuko tayari kuondoa jiwe upate kupenya. Wale wakatoa jiwe. Cha kwanza kifungo kikatolewa, ambayo ilikuwa ni nini? Ni jiwe. Kama unaandika, andika kifungo cha kwanza kikatolewa, ambacho ilikuwa ni nini? Ni jiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu wa Bwana, ninawaheshimu. Nyie ni watu wa maana. Yesu, Biblia inasema Yesu akasimama akasema Yesu Mungu, akapiga kelele. Biblia inasema akalia, akalia mbele za Mungu wake, akamwambia Mungu, ninachojua ya kwamba ninakushukuru kila ninapokuomba wewe unanisikia.
Leo nataka muujiza utokee kwa huyu mtumishi wa Mungu Lazaro. Nataka watu wa Yahudi hawa waone kwamba Mungu umenituma. Leo Bwana anaenda kutenda jambo jipya kwenye maisha yako. Yale ambayo ulikuwa hujawahi kuyafanya leo utaenda kuyafanya. I swear, I swear, ninamaanisha yale ambayo yaligoma leo yatatoka. Kila kilichokuwa kifai leo kitaachia. Yale majiwe yaliyokushikilia leo yataachia. Ninakuhakikishia leo vitaachia. Hallelujah, hallelujah. My Jesus, my Lord, my Savior, my Savior. Niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha karakata mtu anatoka. Bwana akawa ananiambia usiku, nilipoamka saa 9 nikaja hapa madhabahuni. Bwana akaniambia mji huu biashara ziendi, kuna watu wa chuma ulete wameharibu mji. Nikamwambia Bwana, ninatamka leo kwenye madhabahu hii kama Bwana alinituma. Mimi sikujituma wala sikutaka kuja huku. Mimi nina kazi yangu, nina kanisa langu zuri. Bwana aliyenituma, ninasimama, ninatangaza usiku. Nikamwambia Bwana, umenituma wewe, ninapiga roho ya chuma ulete, watu wafunguliwe, watu wauze biashara na ziuzike. Wangu wakiacha njia mbaya wakanifuata na wakaomboleza kwa ajili ya taifa, nitaliponya taifa. Kwa nini kwa mtu mmoja ambaye ameacha njia mbaya, Josephine Mwasulama asitamke jambo juu ya karakata? Haleluya. Mungu akaniambia tena, kwenye mji huu kuna roho ya kupozesha makanisa. Roho ya uamsho haimo ndani ya makanisa. Imefika makanisa yamekuwa dini. Ninakataa kanisa hili kuwa dini. Hii kanisa lazima liwe na uamsho, mambo yatendeke. Ninapiga hizo roho, nimezikataa hizo roho, roho za kupozesha kanisa. Hizo sio roho za Mungu, ni roho za shetani. Kunaanza kuchapa umbea ndani humo. Nilisema juzi, mwili ukipoa unafanya mambo yake. Kanisa hili hatutakubali tupoe. Akamwambia Lazaro, toka nje. Lazaro akatoka. Kumbuka wakati anatoka, kikwazo cha kwanza kilikuwa nini? Ni jiwe. Amekishinda. Muujiza umetokea, ametoka, lakini bado ana vifungo ambavyo anatakiwa vifunguliwe ili aweze kupenya, ili aweze kutoka, ili aweze kwenda. Kifungo cha kwanza ilikuwa ni sanda. Cha pili, sanda aliviringishwa. Haleluya. Hawezi kutoka kwenda kwa watu, yuko na sanda. Yesu akamwambia, toeni hiyo sanda waliomfunga. Kumbuka walichana ile sanda, wakafunga na miguu, wakafunga na mikono. Maanake hivyo ni vifungo ambavyo shetani amekufunga. Unatembea huwezi kwenda mbali, unazunguka kama kuku, kwa sababu miguu yako haiwezi kwenda kama imefungwa. Leo lazima tukomboe miguu iliyofungwa. Leo lazima tuondoe jiwe. Haleluya. Mungu akasema, Yesu akasema, alijua hawezi kwenda Lazaro na kifungo hicho. Hawezi. Akasema mfungueni, wakamfungua. Ya tatu akasema mfungueni leso. Manake inawezekana unatembea watu hawakuoni, wachumba hawakuoni, kwenye biashara unauza hauonekani. Kwa nini? Wachawi wamekuwekea kitambaa usoni, huonekani wewe, wameweka kinyago. Leo lazima kitoke, leo lazima kitoke, leo lazima kitoke, leo lazima kitoke kwa jina la Yesu. Yesu alimtoa Lazaro akasema ondoeni leso hiyo ili apate kuona. Huwezi kuona mambo ya mbali, huwezi kuona mambo yajayo kwa sababu una leso usoni. Haleluya watakatifu. Vifungo vingapi hapa? Liwa sanda, kifungo cha pili. Akaondolewa jiwe, kifungo cha kwanza. Akaondolewa leso. Haleluya. Haleluya. Haleluya wateule. Haleluya watakatifu. Biblia inasema baadaye akamwambia nenda zako. Hauwezi kwenda mbali kama una vifungo. Hauwezi kwenda mbali kama mashetani yamekufunga. Ngoja nikwambie, Biblia inasema wana wa Israeli wakati wanaondoka, Musa ameenda kuwachukua baada ya miaka 400 kutoka utumwani. Farao aliwaambia neno moja ambalo mpaka leo linatumika. Akasema nendeni, lakini watoto muache, mali mziache. Musa Kumbuka mbali, lazima turudi. Ngoja nikwambie, shetani anakuruhusu kwenda kanisani. Shetani anasema nenda kaabudu, nenda kaombe, lakini huwezi kwenda, maanake kila kitu umekiacha kwake. Ndio maana leo watu wanakuja kanisani hana sadaka. Anakuja kanisani, yeye hahitaji kufanya chochote kanisani. Kwa nini? Shetani amemruhusu kuokoka, lakini fedha na mali na watoto wako nyumbani. Ndio maana leo watu wanakuja kanisani, watoto wao wanawacha nyumbani. Kwa nini? Shetani amewaruhusu waokoke, lakini watoto wabaki nyumbani. Hey! Na watoto wakiharibika, manake huwezi kusonga mbele. Lazima urudi uanze kutafakari juu ya watoto walivyoharibika. Mungu anasema kama amekuokoa, ameokoa pesa zako, ameokoa watoto wako, ameokoa mume wako, ameokoa kila kitu chako, nenda nacho. Shetani akikufunga huwezi kufurukuta. Kunahitaji maombi ya ukombozi, kunahitaji neno la kinabii. Unaweza ukawa unahubiriwa na unaweza ukawa unaombewa, lakini kama neno la kinabii halijatoka huwezi kutoka mahali hapo. Leo Yesu ameleta neno la kinabii ya kwamba unateseka kwa sababu umewekwa kwenye shimo na umewekwa na jiwe juu ili usiweze kutoka. Sikia, Yesu alipokuwa amezikwa, waliweka jiwe na walinzi wakaketi hapo. Haleluya, wakaketi hapo kuhakikisha sitoke. Acha tusome. Natamani unielewe leo. Usitoke kama ulivyokuja, utoke wa tofauti, utoke umeshakombolewa. Leo mtu anakombolewa hapa. Yohana 27 sura ya 60 hadi 66.
Nasoma kama ilivyoandikwa. Akaweka katikati kaburi lake jipya
Akaweka katikati kaburi lake jipya.
alilokuwa amelichonga mwambani.
Alafu napenda usome kama unahubiri.
Akaweka katikati kaburi lake jipya
Huyo Yusufu aliweka kaburi lake katikati, kaburi lake jipya
alilokuwa amelichonga mwambani, akaliviringisha jiwe kubwa.
alilokuwa amelichonga. Unasema akaliviringisha jiwe kubwa. Soma.
Akaliviringisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake.
Akaliviringisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Endelea mpaka 66.
Na pale walikuwapo Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili
Na pale walikuwepo Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili
wameketi kuelekea kaburini.
wameketi kuelekea kaburini.
Hata siku ya pili
Hata siku ya pili
ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa mkali hai, baada ya siku
ilikuwa baada ya maandalio, wakuu wa makuhani, Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka yule mjanja Yesu alisema alipokuwa kali hai, baada ya siku tatu nitafufuka.
nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu,
Basi amuru kwamba kaburi lilindwe, lilindwe salama mpaka siku ya tatu, tuone kama atafufuka.
wasije wanafunzi wake wakamwiba
Wasije wanafunzi wake wakamuiba
na kuambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa
na kuambia watu uongo, amefufuka katika wafu. Na udanganyifu wa mwisho
upate ule wa kwanza.
upite ule wa kwanza.
Pia akalilinde salama. Wakaenda wakamlinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri,
Wakaenda wakamlinda kaburi salama, wakalitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari.
pamoja na wale askari na walinzi.
Haleluya, unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza kuwa umeokoka lakini una vifungo. Haleluya. Kuna dada mmoja alikuwa anasali kanisa fulani, sitaki kulitaja, na kilokole, amefungwa mpaka mwisho. Maana kuna wengine hawaamini katika kufunguliwa, wanasema ukiokoka yote yamekwisha, pole. Alipokuja nikaanza kuomba naye, mapepo yakaanza kulipuka, yakasema sisi ni bibi zake, tuliweka maagano naye huyu ya kwamba asikae akaolewa na hata nataka olewe. Kumbuka hapa na miaka mingi hajaolewa, lakini yuko kanisani anatumika, lakini amefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watakatifu. Biblia inasema wale Wayahudi Yusufu babake ili amzike, kwa sababu alikuwa ametengeneza kaburi, akamweka kwenye kaburi. Baadaye wale makuhani wakakumbuka, wakasema huyu amuru tukamlinde Pilato, kwa sababu alisema siku ya tatu atafufuka. Unajuaje kwamba kile kifungo kilichowekewa, na kuna watu wamewekwa kuangalia kwenye dara yao, yani kuna kioo kiko pale, unakuja kanisani wanakuangalia, wanasema afike, lakini asielewe neno ili asiweze kufunguliwa. Umewekewa ulinzi, na ndio maana ufunguliwi, na ndio maana kila siku wewe ni yule yule. Haiwezekani kila siku ulalamike wewe, kila siku ulalamike, ujue umefungwa, na mpaka uamue kufunguliwa mwenyewe. Lazima ujikabidhi ufunguliwe. Haleluya. Ngoja nikwambie, watu wanapenda kwa waganga wanaitisha picha yako. Amen. Wanaitisha picha yako. Wakiitisha ile picha wanaichukua. Nitahubiri Jumapili kwa habari ya nafsi, ndio mtajua. Unaweza kuwa unatembea kumbe nafsi yako ilishachukuliwa. Mtu aliyechukuliwa utamjua Jumapili. Na Jumapili tutakuwa na ibada ya jioni ya kusifu na kuabudu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakiitisha ile picha, ile picha inakaa kwa mganga. Kwa wanakurimoti, unarimotiwa mpaka ufike hatua litokee neno la kinabii kwamba wewe umefungwa, jiwe limewekwa kwenye milango yako ya baraka, maana huwezi kutoka. Kila ukifurukuta utoki, kila ukifurukuta utoki, kwa sababu miguu yako imefungwa, maana miguu ni utayari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utayari ukichukuliwa huwezi kwenda mbali. Miguu ikifungwa huwezi kwenda mbali. Yule mtumishi wa Mungu Lazaro alifungwa miguu, alifungwa mikono, na jiwe likawekwa, na Yesu akawekwa pale, akawekewa jiwe. Biblia inasema aliwekewa jiwe likawekwa na muhuri. Unajua nini maana ya muhuri? Shetani akishakuwa wewe ni mtu wake ambaye anakuchezea kwa miaka mingi, anaweka na muhuri. Utatoka hapa utaenda Mbeya, wachawi wa Mbeya wanakufuata. Unashangaa mbona kule nilikuwa na rogo na huku nina rogo. Kwa nini? Umewekewa muhuri kwenye paji lako la uso. Kwa kila ukipita wanaona ule muhuri kwamba ni mtu wetu, ni nyama yetu. Hey. Haleluya. Mambo ya kiroho ni magumu sana. Mambo ya kiroho ni magumu sana. Wakaweka muhuri kwa Yesu kwamba huu muhuri huyu mtu atatoka hapa. Lakini libarikiwe jina la Bwana, pamoja na kumlinda.